Tusonge mbele ambapo wazazi ambao watoto wao wanaishi na matatizo ya akili wametoa wito kwa serikali kushughulikia gharama ya juu ya matibabu. Wazazi hao pia wametaja uhaba wa wataalam, unyanyapaa pamoja na uhaba wa shule maalum kwa watoto hao kama baadhi ya changamoto wanazopitia.
Tarehe 6 mwezi Oktoba huadhimishwa kote duniani kama siku ya ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, katika juhudi za kuwahimiza watu kushirikiana na kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu huo. Tatizo hilo husababishwa na ukuaji usio wa kawaida wa ubongo ambao huwafanya watoto kutoweza kudhibiti misuli yao. Wakati wa matembezi ya hamasisho kuhusu ugonjwa huo mjini Naivasha, wadau walilalamika kuwa unyanyapaa unaotokana na tatizo hilo umewafanya watoto wengi kutengwa katika jamii.
Umepata huyu mtoto na jamii hata hiyo imekataa kuaccept na huyu mtoto, unapata even a husband anakutenga, jamii yenyewe, ma neighbors. So tunapitia a lot of challenges na tunafanya hii work ku create awareness mpaka huku nje tufahamishe kuwa watoto tuko nao, ni watoto tuliwazaa kama wale wengine, tuliwabeba miezi 9 kama wale wengine.
Beatrice Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa kundi la kushughulikia walio na tatizo hilo la akili ana mtoto aliye na ulemavu na anasema dawa za kukabiliana na hali hiyo ni ghali sana.
Hiyo madawa tukiweza kupunguziwa, juu wengine unajipata ni wewe mama na ni wewe baba. Sasa hata kumove, ukimove utajipata kwa ward, either mtoto aliconverse akajiumiza ama akaanguka, umemfugia. So kama tunaweza punguziwa mahitaji yao, tunaweza kufurahia sana.
Lucy Wangari ambaye mtoto wake wa umri wa miaka 11 anaishi na ulemavu huo alisema ni changamoto kubwa kumshughulikia kutokana na gharama ya juu ya mahitaji yake.
Unatafuta kibarua, unakosa kibarua. Hata mwenye labda tuseme umepata kibarua, huwezi enda na ule mtoto. Diapers, unahitaji diapers, mtoto anahitaji diapers. Saa zingine mnamfunga mavitabara, diapers hamna, hamna chakula yenyewe. Huyu mtoto anahitaji special diet. Huwezi mpea githeri yenye mama amekuja na githeri, amekuletea githeri, nyinyi mtakula nyinyi wengine, lakini mtoto anahitaji special diet.
Afisa mmoja katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, Daktari Benjamin Mwaura, alisema asilimia 70 ya watoto wanaohudumiwa katika idara ya matatizo ya kiakili ni wahasiriwa wa ulemavu huo, idadi ya wataalam ya kushughulikia ulemavu huo ikiwa chini ikilinganishwa na idadi ya wagonjwa.
In a day they manage around 200 or more cases, and out of those cases, 60% of those cases, 60 to 70% are cases of celebralpalsy. So you see most of their clients are children or people with the celebralpalsy.